Naitwa Amina Mbaraka. Tunatokea katika taasisi ya WIHPAS, taasisi ya Kiislamu ya Shia Ithna Ashar, na tumekuja hapa kukabidhi vifaa vya usafi katika tukiwa pamoja kwa ajili ya hili janga ambalo linatukabili, janga la corona. Kwa kweli kama sisi tukiwa ni Waislamu na wanadamu limetugusa, na hichi ndicho ambacho tumejaliwa katika kupiga kampeni ya huu ugonjwa kuondosha. Lakini pia katika dua zetu na sala zetu bado tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee hili, na wote wagonjwa pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Katika kuligundua hilo, WIHPAS mchango wao pamoja na kuwaletea chakula wagonjwa, lakini pia imeona walete vifaa mbalimbali vya usafi. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi mzima wa Temeke Hospitali kwa kuweza kuturuhusu sisi kuwa katika eneo hili na kuweza kuchangia hiki ambacho tunahisi na sisi tutakuwa kina mchango katika jamii. Vifaa ambavyo tumetoa ni ndoo za maji ya kunawa, tumetoa ndoo za kudekia, tumetoa mabeseni pia na maji ya kunywa, disinfectants ambazo pia tumezitoa, na swala la chakula ni ambalo tunalitoa kila siku kwa ajili ya wagonjwa. Swala zima la kwamba na wito kwa Mtanzania yoyote yule ambaye hili janga linatugusa sote ni kwamba sote sisi ni wagonjwa watarajiwa. Kama sisi tulivyoweza kujitutumua kwa hali yetu na tukaweza kufikisha hapa ili kuwasaidia wengine, basi na wengine nao wajitokeze, na pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani yote yeye ndo kila kitu, na hususan tukiwa tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali na kwa niaba ya uongozi ya kituo cha usimamizi wa magonjwa ya milipuko, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa hiki ambacho mmetufanyia ama mmetukabidhi leo hii, shirika la WIHPAS kupitia umoja wa kina mama. Sisi kwetu hatuna kidogo. Msaada wote unaotoka sisi kwetu una thamani kubwa sana. Kwa hiyo tuseme asante sana. Kila ambacho nakiona ni mahitaji makubwa kwetu, hasa kipindi hiki, kwa sababu matumizi yameongezeka. Sisi kama hospitali tunapokea wagonjwa wengi sasa hivi wahisiwa ambao wanakuja hapa. Mtu yeyote anasema ninahisi corona, anakuja. Basi wanatoka maeneo mbalimbali za pande za Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuwa na matumizi makubwa sana hospitalini, tofauti na bajeti ambayo au na vifaa ambavyo tulivyonavyo. Lakini pia kama ambavyo tunavyofahamu, walivyosikia kwamba kuna kambi karibu, kwa hiyo kila mtu anajua mahitaji na matumizi yote ama huduma zote anazipata hapa. Kwa hiyo sisi tunabidi tuwapokee na tuendelee kuwatolea huduma. Kwa hiyo hiki kilicholetwa kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini pia nishukuru sana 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 mama zangu wa WIHPAS kwa sababu hawajatupa mkono. Tuna muda mrefu tangia tumeanza magonjwa haya wanatusupport. Wanatuletea maji kila siku zaidi ya katoni 25. Lakini sasa wameanza kutuletea chakula, tuna zaidi ya wiki ya pili sasa. Chakula cha mchana cha watu zaidi ya 50 kuanzia wanaotoa huduma na wagonjwa. Msaada tunatoka kwao. Sisi tunasema asanteni sana na Mungu atawalipa hapa ambako mnatoa. Nitoe tena wito kwa wadau wengine, jamii na kila ambaye anaguswa na hili. Basi tunahitaji misaada mikubwa sana kwa ajili ya matumizi ya hospitali kwa wagonjwa wetu na watoa huduma, kutokana na hali halisi ambayo imetokea, yani imekuja tofauti na bajeti na mipango ambayo ya hospitali zote tunazo. Asanteni sana.